Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu katika imani, nashukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutubakisha katika dunia hii tukiwa na neema ya uhai, na katika wakati huu mtukufu baina al-maghrib wal isha, na kwenye eneo hili tukufu fi baiti min buyutillah, akatuwafikisha Allah tukapata nafasi ya kukumbushana mawili matatu. Kukumbushana kuna tija kwa waumini kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ewe mtume kuwa unawakumbusha watu, kwa sababu kukumbusha kuna manufaa kwa waumini. Lakini wasiokuwa waumini ukikumbusha mambo ya imani unawakera, lakini waumini wakikumbushwa mambo ya imani wananufaika. Allah atujalie sisi ni miongoni mwa wenye kunufaika na ukumbusho. Lakini hatusalimiki kuwa pamoja na wale wanaonufaika wakawemo na wanaokereka. Wanaokereka tunawaomba radhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuleta katika hii dunia kwa muda mfupi sana kwa ajili ya mtihani, kama alivyosema katika Suratul Mulk aya ya pili, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah ndiye aliyeumba mauti na akaumba uhai ili ya kujaribuni nani kati yenu atafanya vizuri zaidi. Kataja mauti mwanzo, alafu ndo akataja uhai. Si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi, kwa sababu uhai ni kitu cha pili baada ya ufu. Katika Suratul Baqara Allah kafafanua hii uhai na ufu aliposema, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Inakuwaje nyinyi viumbe mnamkufuru Allah? Yani inakuja kujaje mpaka kiumbe uliyeumbwa kutokana na sababu dhaifu, umekuja hapa hujui kitu, humiliki kitu, huwezi kitu, ukalelewa, ukawezeshwa. Sasa baada ya kujisikia sasa hivi umefikia nafasi, unamiliki, una uwezo, una elimu, ndo uwe na kiburi, ndo ukufuru. Tena umkufuru yule aliyekuwezesha, aliyekuelimisha, anayekufadhili.
Kaifa takfuruna billahi, inakuja kujaje mpaka nyinyi binadamu mnamkufuru Allah? Kukufuru manake ni kukataa. Kuna mambo kawajibisha kwenu, nyinyi mnapinga, hamtaki. Kuna mambo kakataa kutoka kwenu yasifanyike, nyinyi mnafanya. Sasa disobedience ndo kufuru yenyewe, kutokutii maagizo. Inakujaje nyinyi mkufuru wa kuntum amwata, hali ya kuwa mlikuwa wafu? Manake kabla hujaumbwa wewe hukuwa ukijulikana, si chochote, hupo, ndo maana ya kwamba ulikuwa umekufa. Fa ahyakum, Allah akatengeneza sababu za kupatikana kwenu, akakuleteni kwenye uhai. Sasa hivi mpo, anaongea na nyinyi baada ya kuwaweka hapa, kuwawezesha, kuwaelimisha, kuwamilikisha. Ahyakum, Allah ndo aliyekupeni uhai. Thumma yumitukum, uhai huu ni wa muda tu, usikudanganyeni. Aliyekuvumbueni kutokana na ufu kakupeni uhai, alafu atakuondoleeni uhai huu, atakufisheni. Mnamkufuru vipi ambaye atakufisheni baadaye? Lakini hata huko kufa kwa mara ya pili sio mwisho wa matatizo, wala sio mwisho wa safari. Thumma yuhyikum, alafu atakuhuisheni tena. Thumma ilaihi turjaun, baada ya kuhuishwa mara ya pili, hiyo ndo safari ya kurejea kwa muumba wenu, Mola wenu. Sasa watu wasafiri, mbele yenu kuna vikwazo vingi mtavuka, tena vya hatari. Kwa nini mukufuru na msishukuru? Kwa nini mupinde na msinyooke? Katika Suratu Ghafir pia kama aya 11 au 12, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ananukuu yatakayosemwa na makafiri siku ya Kiyama. Na makafiri hawa ni wale waliopinga kwamba baada ya maisha ya duniani hakuna maisha tena, tunadanganyana. Si kweli mtu aliyekufa akazikwa akaoza kwenye ardhi, baada ya muda hata mfupa hauonekani, unaliwa na udongo. Si kweli kwamba huyu atapatikana tena. Atapatikana vipi? Wamekataa watu kata kata katika ardhi hii. Walikataa waliopita, wanakataa baadhi ya waliopo sasa, na watazaliwa wengine watakataa hilo swali, waseme hakuna. Sasa siku watakapofufuliwa wakajiona wapo na wanahakika walikufa, halafu yale walioambiwa wakawa wanakataa, wanapinga, watayaona kweli, wata apologize kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno laini ya kukiri makosa na kutafuta njia ya kusalimika kutokana na maafa yaliyowakabili. Watasema makafiri siku hiyo, Rabbana amattana thnataini wa ahyaitana thnataini fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Rabbana, ewe Mola wetu, amatana thnataini, ulitufisha katika ulimwengu mara mbili. Mara mbili tulikuwa katika hali ya ufu. Wa ahyaitana thnataini, na umetuhuisha mara mbili. Mara mbili tulikuwa katika hali ya uhai. Fa'tarafna bidhunubina, leo mbele yako tunakiri dhambi zetu, tunakiri kukosea kwetu. Fahal ila khurujin min sabil, shari iliyotukabili iliyopo mbele yetu kutokana na makosa yetu, ipo njia sisi ya kusalimika? Tutapata pa kutokea?
Yani leo mtu anakataa, anatembea kifua mbele, anaongozwa na akili yake ya kuzaliwa. Hata yanayosemwa na Mola muumba aliyemuumba hayaamini tena, anapinga mpaka aje aone ukweli. Lakini siku atakapoona ukweli, kukiri kwake makosa kutakuwa hakuna manufaa tena. Kwa hiyo watakaposema rabbana amattana thnataini, Mola wetu umetufisha mara mbili, tafsiri yake ndio ile aya ya Suratul Baqara tuliyoipitia. Wa ahyaitana thnataini, na ukatuhuisha mara mbili. Tafsiri ya mara mbili mbili hizi ndo kule kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, kwanza mlikuwa wafu, ndo kufa ya kwanza hiyo. Fa ahyakum, akakuleteni katika uhai, ndo uhai wa kwanza huo. Thumma yumitukum, alafu atakufisheni tena, kufa kwa pili huko. Thumma yuhyikum, alafu atakuhuisheni tena, huko ndo kuhuishwa mara ya pili. Thumma ilaihi turjaun. Kwa hiyo tunakufa mara mbili na tunahuika mara mbili, hakuna nyongeza, ndo hizo tu. Sasa kwenye Suratul Mulk walivyosema khalaqal mauta wal hayata, tunapata tafsiri mbili. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqal mauta, kaumba mauti, wal hayata, kaumba na uhai. Liyabluwakum, ili akujaribuni, ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu katika kipindi hiki cha majaribio atafanya vizuri. Maana ya kwanza, ingawaje sisi tumezoea mtu huwa hai kwanza halafu ndo anakufa, lakini Allah kataja ufu kwanza halafu ndo akataja uhai. Maana ya kwanza ni kwamba hata kama tunajiona sasa hivi tuko hai, lakini sisi ni wafu. Yaani uhai tulionao ni uhai wa muda, uhai feki, uhai bandia, si uhai wenye maana ya uhai. Uhai huu unakatishwa na kifo muda sio mrefu hapo mbele. Kwa hiyo kauita uhai huu mauti, kama alivyoambiwa Mtume, innaka mayitun wa innahum mayitun. Jamaa zako wanakuhimizia kufa, atakufa muda sio mrefu, tutapumzika na shari yake. Akishakufa kazi aliyoianzisha hii haina maendeleo, tutadestroy kila kitu. Kwa hiyo wanamtajia kufa, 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 kufa. Na binadamu ukimtajia kufa inamtisha. Mfahamiana? Ukimtajia kufa inamtisha. Sasa hata huyu ni mtume, lakini mbona wananitabiria kufa? Na njama zinazopangwa za kumuua anaziona kweli. Majaribio ya kumuua yanafanyika. Sasa kwa nini wanikimbizie kifo, kifo, kifo? Allah akamliwaza kwa kumwambia kifo ni kitu necessarily compulsory. Kwa yoyote ambaye anajiona yuko hai kakabiliwa na kifo. Kwa hiyo hakika innaka mayitun, wewe ni maiti mtarajiwa. Wakati wako ukifika utakufa. Lakini hufi kwa kukupangia wao mauti. Kila aliye hai ana muda aliyoandikiwa wa kuishi hapa. Kwa hiyo innaka mayitun, wewe ni maiti, wa innahum mayitun, lakini hata na wao watakaotaka kukutanguliza na wao ni wafu vile vile. Na ili suala halitabiriki hata kwa mtu mwenyewe. Ingawaje mtu mwenyewe hujipa matumaini akaona muda anao kwanza, atakaa sana, lakini hajui pengine hata siku 5 zinazokuja mbele hafiki. Atajipangia ya miaka 50 mbele, lakini mwaka haumalizi, kumbe siku zake zimekwisha, mwenyewe hajui. Kwa hiyo uhai tulionao wa sasa hivi si uhai wa kujivunia, Ni uhai wenye lengo maalum, tena wa muda mfupi sana. Kwa mwenye kufahamu anatakiwa anufaike na uhai huu vizuri, atumie dakika zake kwa faida. Kwa hiyo kaumba mauti, ndo haya maisha yenu mlionayo yatakatishwa na kifo hapo mbele. Kwa nini Allah ana uwezo kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake? Hata pepo na moto vilishaumbwa kabla binadamu kuumbwa, na aliyeumba hivyo ana malengo navyo, kwamba hapa natayarisha kitu kwa lengo fulani. Kama peponi na motoni wanaenda watu, na muumba anajua siri ya alichokiumba. Katika viumbe hawa wako wazuri na wako wabaya, na mwenyewe muumba anasema kwa kujisifu kabisa kwamba ana ilmu ya kutosha ya kuwajua viumbe wake kuanzia siku ya kwanza anapoanza kuwaumba. Kama kwenye Suratu Najmi amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa a'lamu bikum idh ansha'akum minal ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mola wenu anakujueni zaidi nyinyi viumbe wake kuliko mnavyojijua wenyewe. Huwa a'lamu bikum, kama nyinyi mna elimu fulani, mna kiwango cha ufahamu mnavyojifahamu, basi kiasi mnachojifahamu nyinyi ni kidogo mno. Yeye Allah anakufahamuni zaidi, na ufahamu wake wa kukutambueni, idh anshaakum minal ardi, unaanzia pale anapoanza mara ya kwanza, stage ya kwanza ya kuanzisha maumbo yenu kutoka kwenye udongo, pale zinapoandaliwa mbegu, kwamba hii mbegu kwa ajili ya kuzalishia kiumbe mpya, mchanganyiko wa ile mbegu, basi Allah ana elimu nao kwamba mchanganyiko huu utazaa kiumbe tata kweli kweli, huu hapa patatoka kitu safi sana. Stage ya kwanza, idh anshaakum minal ardi, pale anapokuanzisheni maumbo yenu kutoka kwenye udongo. Stage ya pili, wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, Allah anakujueni pale mnapokuwa sasa ni mimba kwenye matumbo ya mama zenu, yani ule mchanganyiko wa mbegu kwenye mfuko wa uzazi. Allah pia anasoma, ana elimu nao, jua mchanganyiko huu patatoka kiumbe mzuri, mchanganyiko huu patatoka kiumbe matatizo, mchanganyiko huu patatoka kiumbe mvivu mvivu, mzembe mzembe, anajua. Kwa hiyo akasema fala tuzaku anfusakum, kwa hiyo msijitakase wenyewe. Si vizuri binadamu kujisifia, kujitakasa, kujikweza, akajiona yuko sawa, yuko vizuri, kapatia. Fala tuzaku anfusakum, msijitakase wenyewe. Huwa yeye aliyewaumba, a'lamu biman ittaqa, ndo anayemjua zaidi nani kati yenu mcha Mungu, nani kati yenu yuko vizuri. Yeye ndo anayemjua, nyinyi hamjuani. Kwa mapenzi tu mnaweza mkamsifia mtu mpaka sifa zikapitiliza, wala sifa anazosifiwa nyingine hastahiki kusifiwa nazo, lakini kwa sababu ya mapenzi mkamsifu, mkamkweza, lakini mbele ya Allah akawa hana maana. Na mnaweza kwa chuki zenu tu mkamdharau mtu, mkamweka katika hali duni, kumbe mbele ya Allah akawa ndiyo mpenzi mwenye heshima. Kwa hiyo nyinyi hamjui. Tunaambiwa tumeumbwa kutokana na udongo, na ndiyo ukweli ulivyo. Kwa hivyo udongo ndicho kitu ambacho aliumbiwa baba yetu Adamu.
Ulichukuliwa udongo katika hii ardhi na ukapelekwa mbinguni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaupitisha katika steji mbalimbali mpaka alipotaka kuumba kiumbe akawaambia malaika, kawapa taarifa. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kumbukeni Mola wenu alipowaambia malaika, maana malaika wameumbwa mwanzo kuliko sisi, majini wameumbwa mwanzo kuliko sisi. Kwa hiyo alipotaka Allah kuwaumba malaika, kuwaumba wanadamu, aliwaambia malaika, inni khaliqun bashara, mimi sasa nimeamua kuumba mtu, min salsalin min hama'in masnun, material nitakayoitumia kumuumbia ni tope zilizopita katika hatua mbalimbali. Ilikuwa mchanga mkavu, ukatiwa maji, likawa tope, tope likakaa mpaka likavunda, likawa linatoa harufu, tope lile lililovunda likakaa likakauka mpaka likawa gumu kama kigae. Ilo dongo gumu tena ndo Allah akaamua ataumba mtu. Lakini akawaambia malaika, fa idha sawaituhu, nikishamkamilisha akawa ni mtu sawasawa, wanafakhtu fihi min ruhi, na nikapuliza kwenye bodi hiyo ya udongo roho inayotokana nami. Nimeumba roho, nitaiweka kwenye hicho kiumbe cha udongo, atakuwa ni kiumbe hai. Nikikamilisha kazi hiyo, faqa'u lahu sajidin, mpeni heshima, mpeni salute. Ninachotaka kufafanua ni kwamba tumeumbwa kwa udongo, kwamba asili tumeutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Mwanamume mmoja ndo huyu baba yetu Adam, ambaye yeye ndo kaumbwa kwa dongo. Huyu mke wake kaumbwa kutokana na yeye mwenyewe, sehemu yake huyu mwanamume ndo ilitumika akaumbiwa mwanamke, lakini ndo asili ndo ile ile udongo. Baada ya hapo, kwa mwanamume huyu na mwanamke huyu, Allah ndo akazalisha sasa kwa kupitia method of reproduction viumbe wengi. Wa min ayatihi, katika ishara za Allah, an khalaqakum min turabin, ni kukuumbeni nyinyi kutokana na udongo. Thumma idha antum basharun tantashirun, tahamaki mmekuwa ni watu, mmesambaa katika ardhi, wengi, mataifa, makabila mbalimbali, lakini asili ni udongo. Sasa baada ya huyu aliyeumbwa kwa udongo wenyewe na kutokana na yeye akaumbwa mkewe, kuanzia hapo sasa sababu ya kuumbwa kiumbe mpya inapatikana kupitia vyakula na vinywaji wanavyokula hawa wawili, vinatokana na udongo pia. Na mpaka sisi tuliopo leo, tuliozaliwa na wazazi wetu, na sisi tunazaa watoto na watoto wetu watazaa kwa uwezo wa Allah. Method ndo ile ile. Chakula anachokula, vinywaji anavyokunywa, vinatolewa katika vyakula na vinywaji hivyo vitu mbalimbali vinavyohitajika kwa kazi mbalimbali. Kuna bidhaa zinatumika kwa kuimarisha misuli ndani ya mwili, vile ukila chakula kinachotolewa ndani ya chakula. Kuna bidhaa zinatumika kwa kuimarisha mishipa tu midogo midogo, hata ile miembamba kama ya hisia, mingine hata haionekani kwa jicho, inastawi kwa vyakula. Kuna vifaa vinatumika kuimarisha macho yako. Kwenye jicho kuna maji maalum, wataalamu wanaita VH, vitreous humor. Chakula ndo kinaimarisha. Ukiwa na lishe duni, vitu vingi vinafubaa, ufanisi unakuwa sio mzuri, kwa sababu huli ukashiba, huli vinavyohitajika kuimarisha sehemu zako za mwili. Lakini pia katika vyakula na vinywaji tunavyokula mnatengenezwa material hizo, mbegu, mwanamme na mwanamke.
Wana sehemu maalum ya kutengenezea au kuzalishia mbegu za uzazi wakishafikia umri wa baligh. Ni vyakula hivyo hivyo ndo vinatumika, vinachanganuliwa, hichi cha hapa, hichi cha hapa, hichi cha hapa, hichi cha hapa. Na ndo maana kwa sababu ya vipawa alivyopewa mwanadamu, Allah akampa taaluma na akamletea mwongozo. Mwanadamu ni tofauti na mnyama. Ng'ombe, mbuzi, yeye maisha yake chakula chake ni majani mabichi. Hujamuona kaenda kuomba chumvi wala kaunga na kitunguu. Anakula majani yake mabichi, akapata na maji akanywa, maisha yanaenda. Wala hapati dhambi kwa kuona shina la muhogo la mtu akaenda akala. Dhambi atapata mfugaji ambaye kazembea, anaharibu mazao, anapoteza juhudi za mkulima. Ndiyo, eh? Ng'ombe ndo tabia yake kula yale majani. Lakini mbona we binadamu, kwa sababu umepewa akili, umeletewa na instructions, maelekezo, maagizo, kula katika vilivyopo ardhini, lakini jitahidi ule vya halali na vilivyokuwa vizuri. Ya ayuhannasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitani. Hawajaambiwa mbuzi maneno haya, hawajaambiwa ng'ombe maneno hayo, katajwa mtu. Enyi watu, kula yenu hiyo hivyo mkila katika mlivyoruhusiwa kula kwenye ardhi hii, kuleni vilivyokuwa vya halali. Njia ulizozitumia kukipata hicho chakula ziwe ni njia halali, na chakula chenyewe unachokula kiwe kimehalalishwa kizuri. Na hicho kilicho halali pia unatakiwa uchunguze, chakula hichi ni kila kina faida na mimi au kina madhara na mimi. Maneno mawili haya yana maana muhimu, muyazingatie. Halalan tayyiba, kuleni vitu vya halali na vilivyokuwa vizuri. Viko vingine vya halali lakini sio vizuri, musile. Kula vya halali na vizuri. Nyama ya kuku ni halali kula, lakini itakuwa ni haramu kwa ile njia uliyoitumia kuipata hiyo nyama ya kuku. Pengine umemuiba kuku, sio wako, kapita kwenye anga zako, wanasema vijana mjini, kapita kwenye 18 zako, ukachukua ukachinja kuku wa jirani. Mwenyewe jioni anamtafuta kuku wangu leo hajarudi, kumbe wewe umempoteza. Sasa kuku ni kitoweo halali, lakini njia utakayotumia kumpata huyo kuku si njia halali. Kwa hiyo ukitumia njia isiyo halali, ishakuwa ulichokipata sio halali kwako. Lakini iwe ni kuku wako mwenyewe wa halali, una matatizo wewe ya kiafya, una allergy naye, ukila nyama ya kuku inakuletea effect. Kwa hiyo ni nyama halali, lakini kwako wewe inakuwa sio nzuri, na ni kosa mtu kutumia chochote katika vyakula au vinywaji ambacho kitakuwa kina madhara na yeye. Hutakiwi ujidhuru. Sasa kwa methodi hii, ubora wa mtu, umakini wa mtu unaanza kuanzia initial stage ya vyakula anavyokula huyu mtu. Huyu baba na huyu mama wanatengeneza chakula nyumbani, wanakula. Kupitia chakula wanachokula, Allah anakitumia kuimarisha miili yao na kuzalisha vitu vingine vinavyohitajika, ikiwemo mbegu za uzazi. Kama wazazi hawa wana mazoea ya dhulma, wakala vitu ambavyo kwao si halali yao kula, maumbile yanachukua nafasi yake pale pale. Hichi kitatengeneza hapa, hichi kitatengeneza hapa, hichi kitatengeneza hapa. Lakini kosa la mwanzo alilolifanya baba na mama, wakala kitu ambacho si halali kwao, litawagharimu kwa kutengeneza kitu ambacho kitakuwa sio kizuri pia. Kwa hiyo Allah aliposema huwa a'lamu bikum idh ansha'akum minal ardi, anajua Allah subhanahu wa ta'ala life cycle ya viumbe anaowaumba. Kwa hiyo initially ukianza vibaya, basi na mwendo mzima unaokabili huko mbele utakuwa umeharibika. Kwa hiyo watu huwa wanasema yule mtoto wa haramu, sio kwamba kazaliwa nje ya ndoa, kazaliwa ndani ya ndoa na baba halali na mama halali, wamefunga ndoa ya halali. Lakini sasa mtoto wenyewe kapatikana kwa namna ambayo sio halali, akawa si mtoto halali. Stage ya kwanza Allah anajua hapa pamefanyika makosa, mja wangu huyu au waja wangu hawa wametengeneza tatizo kwa sababu wamefata wrong procedure, jambo wanaloliendea hawakuliendea katika utaratibu stahiki. Vyakula wamekula sivyo, vibaya. Halafu wanapoingiliana, mume anatoa mbegu zake za kiume na mbegu ya kiume inaenda kuungana na mbegu ya kike. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kwani binadamu si ilimpitia kipindi kirefu cha zama za kuumbwa ulimwengu, binadamu hakuwa kiumbe anayejulikana. Yani Allah ameumba mbingu na vilivyoko mbinguni, kaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, akaumba vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Dunia ikaenda kwa muda mrefu, miaka mingi, binadamu hakuwa akijulikanwa. Binadamu ni kiumbe ambaye kaja mwisho. Hata wadudu au sisimizi nani ni wenyeji hapa, wameumbwa mwanzo. Inna khalaqna al-insana, hatimaye tumeamua kumuumba mwanadamu min nutfatin amshajin, tumemuumba kutokana na tone lenye mbegu mchanganyiko. Sperm ambayo ndio mbegu ya kiume inatoka kwa mwanamme, inaingia kwenye ovum ambayo ndio mbegu ya kike. Baada ya maingiliano halali panapatikana hiyo nutfatun amshajin, tone moja ndogo sana ambayo ina mbegu mbili mchanganyiko, mbegu ya kiume na mbegu ya kike. Ndo mwanzo wa mbegu, ndo mche wa kumuumbia binadamu mpaka akakamilika, mpaka akawa kama hivi tunavyojiona leo. Tuna elimu, wasomi, tuna madigirii mengi tumechukua, tuna uzoefu wa maisha, tunajua kuchuma na kumiliki, tuna plani za miaka mingi ijayo mbele. Asili ni mbegu mbili, sel mbili, ni sel ambayo haionekani kwa jicho, ya kiume na ya kike, zilichanganywa pamoja, ndio ikawa chanzo cha kuumbwa binadamu mpya. Kwa kupitia baba na mama akaumbwa binadamu mpya. Wenyewe wazee husema tumepata mtoto, na kila aliyepo hapa na huyu mtoto wa fulani, mtoto wa fulani yule mahala fulani. Kwa hiyo yupo muumba anatuzalisha kwa njia hiyo. Fatiru samawati wal ard, Allah ndiye mwanzilishi wa vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah amejalia kwenu nyinyi wanadamu, nyie wanadamu wenyewe kakufanyeni waume na wake. Wa minal an'ami azwaja, na kwa kupitia wanyama, wanyama nao Allah pia amewaumba madume na majike. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kupitia njia hiyo ya dume na jike, vikiingiliana panapatikana mchanganyiko unaotengeneza kiumbe mpya. Laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na chochote katika alivyoviumba katika ulimwengu huu. Wa huwa samiul basir, na yeye Allah anasikia na anaona, lakini hasikii kama mnavyosikia nyinyi, wala haoni kama mnavyoona nyinyi. Wewe ili usikie unatumia nyenzo ya masikio. Kwa hiyo usije ukamshepu Allah ukasema kumbe na yeye kakaa kama sisi, eh? Ana masikio anasikia, ana macho anaona, atakuwa ana miguu miwili anatembea. Hapana, usimkadirie. Laisa kamithlihi shay'un, yeye mwenyewe Allah hafanani na chochote katika mnavyoviona au mnavyovijua katika ulimwengu huu mbinguni na ardhini. Wa huwa samiul basir, ijapokuwa anasikia na anaona, lakini hayuko kama nyinyi.
wala hayuko kama chochote mnachokijua. Pointi yetu ni kwamba Allah kasema anatujua tangu mwanzo wa maumbile yetu. Idha anshaakum minal ardi, tangu pale ambapo inatengenezwa mbegu kutokana na vyakula vinavyotokana na ardhi. Ule utengenezaji wa mbegu wenyewe Allah ana elimu nao, ajua hii mbegu hii ni mbegu ya aina fulani, kwa sababu sisi tumepewa instructions, tunapaswa tuende kwa mujibu wa instruction. Unapokosea popote, lile kosa unalolifanya lina gharama, effect ya kosa lako itajitokeza tu baadaye. Hatua ya pili, baada ya pale unapoanzishwa umbile lako kutokana na udongo, pengine hii ni mbegu iko kwa baba tu, iko kwenye spine, hata haijashuka kwenye testis, mahala ambapo tayari kwa matumizi, lakini anajua mtiririko mzima wa vilivyoko hapa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, pia Allah ana elimu ya kutosha ya kukujueni pale mlipokuwa sasa ni mimba. Yani hii mbegu pekee ya kiume ishachanganyika na mbegu ya kike, ikapatikana hiyo nutfatun amshajin. Mchanganyiko huu pia Allah ana elimu nao, anajua hapa kitakachozalikana. Fala tuzaku anfusakum, kwa hiyo msijitakase wenyewe. Huwa a'lamu, yeye Allah ndo anayejua zaidi, limanittaka, nani mcha Mungu. Sasa haya yakiwemo katika maarifa yetu, ndo tunakumbushana kwamba kumbe kuna makosa tunayafanya yanatugharimu, halafu tukaja tukajuta baadaye au tukasikitika baadaye kutokana na gharama za makosa yetu. Tukawa tunasema watoto wa siku hizi bwana, siku hizi hana watoto, watoto wetu sisi, lakini sisi tuliharibu. Na kanuni ya maumbile haikopeshi. Kosa lolote utakalolifanya effect yake itajitokeza. Kama katika sura ya 30 Allah subhanahu wa ta'ala amesema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, maharibiko hujitokeza. Dhahara alfasadu, hudhihiri maharibiko, ufisadi, fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini. Maharibiko mnayoyaona, bima kasabat aidi nasi, chanzo chake ni makosa walioyafanya watu. Machumi ya mikono ya watu ndiyo yanayodhihirisha maharibiko. Lakini Allah anao uwezo wa kusema hili litaleta maafa, hili litaleta matatizo, bora ni yakinge matatizo au maafa haya kabisa. Anao uwezo huo Allah, angetaka kufanya hivyo angefanya. Lakini Allah anasema kaacha the sort of automation, ndo kadari yake Allah. Kadari ipo inachukua nafasi yake. Allah lile kosa linalofanywa na wanadamu huliachia, yatakayozaliwa na kosa lile yatajitokeza. Uwezo wa kuyakinga anao, lakini anasema hayakingi. Hutaka atupe masomo kwa vitendo. Kwa nini anayaachia Allah? Anayaachia kwa sababu liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, anayaacha yajitokeze, waonje, awaonjeshe watu waliosababisha baadhi ya makosa yao walioyafanya. Yaani ukiona mahala kuna matatizo, akili yako lazima itajituma kufikiri yalikujaje, na kama ni mwenye kufikiri mzuri utaona jawabu, chanzo cha hili ni mistake iliyofanyika mahala fulani, ilifanyika mwaka fulani, ilifanyika siku fulani, nilikosea mahala fulani. Kwa hiyo madhara ya makosa yako utakapokuja kutanabahi kwamba hapa ni sababu ya makosa yangu, Allah anakuonjesha natija ya makosa yako. Na halafu jingine la pili, kwa nini anayaachia tuonje? Anasema la'allahum yarji'un, Watakapoona wamekosea na makosa yao yakawagharimu, basi itakuwa labda ni njia nzuri ya kusoma kivitendo, warudi wafuate utaratibu. Kama akakosea mzee na akaja akajua makosa yake, basi atachukua safety precautions, makosa aliyoyafanya yeye asije akajirudia kwa mtoto wake. Dhambi hufanywa, na dhambi kama ni tatizo basi litazaa tatizo, lakini Allah ametuwekea njia za toba, istighfari, kutubia, kuomba msamaha. Sasa kusudio la Allah kutupa mafunzo kama haya ya vitendo. Kwa nini shari zimekuwa nyingi? Kwa nini matatizo? Kwa nini tuna plani mazuri hatufanikiwi? Mujue kuna mahala mmekosea, na kama mmekosea munaonjeshwa ladha ya kile mlichokiharibu. Kusudio la kuonjeshwa, mtakapoona kumbe hii chungu, murudi kwa Allah, mufuate utaratibu. Ndio hivyo tu basi. Kwa hiyo khalaqal mauta wal hayata, amekuumbieni mauti yanayokatisha uhai wenu huu wa muda, lakini uhai hasa wa uhakika uko baadaye. Khalaqal mauta, maisha tulionayo sasa hivi haya ni maisha ya umauti. Wal hayata, Allah ameumba na uhai uko mbele, huo ndo uhai wa uhakika wa milele, hakuna kufa tena. Uhai huu unaokatishwa na kifo una lengo maalum. Lengo lake liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Anatumia uhai huu wa muda utakaokatishwa na kifo kama ni kipindi cha mtihani. Viumbe aliyowaumba wataperform kiasi gani? Yupi katika viumbe wangu hawa atafanya vizuri? Na uko mbele tumewekewa siku ya kwenda kupewa matokeo. Hapa tunafanya mitihani, mbele kuna siku tumetengewa maalum ya kwenda kupewa matokeo ya mitihani yetu. Aliyefaulu, hata ufaulu haufanani, tutatofautiana kwenye ufaulu, na ndio maana akatumia neno ayyukum ahsanu, superlative form ya neno hasan. Ni kama darasani tu tunavyosoma wanafunzi 60, siku hizi wanakuwa wengi. Zamani tuliposoma sisi roli ya darasa wanafunzi kama 28, 25 darasa moja, miaka ya 60 huko. Kwa tunasoma vizuri tu darasa, wanafunzi wachache na mwalimu anakuja mahiri, tunaelewa masomo. Lakini ukiingia madarasa ya sasa, una darasa lina watoto 150, 200. Kwa hiyo mwalimu lazima aingie uchizi. Sasa Allah kaweka hiyo kitu. Darasani tunasoma masomo kama ni hesabu, mwalimu wetu wa hesabu mmoja. Lakini kuna midterm examination, kuna mitihani ya wiki au ya kati ya mwaka, halafu kuna mtihani mkubwa wa mwisho wa mwaka. Kama tuko wanafunzi 30 kwenye darasa, mwalimu wetu wa somo ndo yule yule mmoja. Siku akifanya mtihani hatupati sote maksi moja zinazofanana. Kuna atakayepata 100, atakayepata 95, 92, 91, 83, mpaka tutapata wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka wa mwisho wa darasani. Hasa huyu inakuwaje wa mwisho apate 0 wakati mwalimu katusomesha pamoja, notes tumeandika, revision tulikuwa tunafanya, homeworks tunapewa, kwa nini mwingine apate 0? Na juhudi ya mwalimu ndo ile ile, kipindi ndo kile kile. Ni kwa sababu performance zetu zinatofautiana, na Allah ametuweka katika hichi kipindi cha muda kupima, ajulikane wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka wa tiro. Nani anafanya vizuri akapata the highest score, na nani atapata haijambo, nani atapata 0, nani atapata minus. Liyabluwakum, kakuumbieni maisha haya yatakayokatishwa na kifo. Haya ni maisha ya lengo la kutahiniwa viumbe. Kama yupo muumbaji haonekani, Lakini aliyoyafanya Muumba yanaonekana. Muumba Mola wetu hajaja kufanya mkutano wa hadhara hata siku moja, lakini maagizo yake yanafika kwetu na tunajiridhisha haya ni maagizo ya Mola Muumba. Sisi tunaopewa au tunafikishiwa maagizo tunatofautiana katika mapokezi ya maagizo hayo. Wengine tunayakubali positively, wengine tunakuwa kama hatuna uhakika vile, lakini wengine tunayakataa kabisa, si kweli. Lakini iko siku ya kuja kupewa matokeo. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ametengeneza Allah kipindi hiki cha muda kitakachokatishwa na kifo, hali ya kuwa alikuwa nao uwezo mwenyewe baada ya kuumba wanadamu. Moto na pepo ipo, na alikadiria motoni waende watu na peponi waende watu. Alikuwa Allah anao uwezo wa kusema katika viumbe wangu nilioumba hawa wazuri na hawa wabaya. Kwa hiyo hawa wazuri hawa wapelekeni peponi na hawa wabaya wapelekeni motoni. Moto ni kiumbe chake, pepo ni kiumbe chake, na sisi ni viumbe wake. Hakuna yoyote ambaye angefungua mashtaka akamshtaki Allah kwa udhalimu, unyanyasaji. Ni viumbe vyake na kaumba kwa lengo maalum. Kwani kwa mifano hai sisi binadamu wenyewe, mtu anahangaika, anajituma, anapata pesa kwa jasho, fanya kazi akapata pesa. Lakini mwingine pesa yake ananunua sigara, sigara pesa, anaichoma moto, anavuta moshi, unaona, halafu filter anatupa. Lengo lake hasa nini kwa hii sigara? Inatengeneza chochote katika afya ya mwili wake? Hapana. Hata wao wenyewe watengenezaji wanasema ina madhara, ni sumu inayoua kidogo kidogo. Lakini mtu anapatwa na uraibu, hawezi kuikosa sigara. Anatumia pesa alizozichuma kwa jasho akazichoma moto bure bila ya faida, anavuta moshi akesha akautoa ukamdhuru, pesa zake anajinunulia madhara. Ndio hivyo maisha yanavyotupa mifano. Unakuwa na chombo chako cha usafiri, unakwenda petrol station, filling station, nijazie 5,000, 30,000, jaza ya 100,000, full tank ntilie. Mafuta yale wewe unayaunguza moto tu mpaka yanakwisha. Lakini haya kidogo kuna faida, maana kuungua kwa mafuta chombo chako kinakupeleka safari yako, tofauti na sigara. Sasa sisi wenyewe binadamu, lifestyle tunayoishi nayo, tuna mifano mingi ya kulinganisha. Sasa Allah kaumba mwenyewe alivyoviumba, kaumba kwa malengo. Nimeumba viumbe, nimewatukuza sana, nimewaita makhalifa wanadamu, lakini najua wengine watakuwa sio wazuri, na mahala muwafaka pa kuwaweka watu ambao sio wazuri ni hapa kwenye moto. Nimeumba moto niwawekee watu ambao sio wazuri, ndo lengo lake. Hasa kama anafanya vitu kwa malengo, angeshtakiwa na nani? Angelaumiwa na nani? Mnanifahamu mfano ninaokusudia kupiga? Asingelaumiwa na yoyote, hakuna wa kumlaumu wala kumshtaki. Halafu kaumba na pepo janna, sema kuna katika viumbe wangu wako wanaostahiki kutunzwa, nitawapa majukumu watayatekeleza, na nimewaahidi watakapotekeleza majukumu nitakayowapa nitawalipa, nitawatunza. Kawaweka mahala pazuri kwa sababu ni wazuri, asingelaumiwa na mtu vile vile, kwa sababu kaumba mahala kwa malengo. Hichi nataka nikiweke hapa, kakiweka, lakini hakutaka kutumia njia hiyo. Ameumba viumbe mwenyewe, anawajua katika viumbe wangu wengine watakuwa wazuri na wengine watakuwa wabaya, lakini kile kitu ambacho kiko kwenye ilmu ya Allah alitaka kidhihiri katika maisha tulionayo hapa duniani. Wale ambao yeye toka hapo anawajua kabla hawajaja duniani, anawajua ni wakorofi, Wabaya watakuwa. Alitaka mahala hapa ndo udhihiri ule ubaya ambao yeye anaujua. Ndo mnaona hapa anakuwa mtu binadamu wa kawaida, kazaliwa mchanga, kalelewa mpaka kawa na akili, anafanya mambo hata wanadamu wengine wanaona kimeme, kwamba binadamu kuwa ana ujasiri wa kufanya mambo kama haya yanafanyika hapa. Kwa hiyo kile ambacho Allah anakijua anataka kithibiti hapa kwa vitendo. Na katika kheri vile vile, wale ambao anawajua ni watu wema, basi kile ambacho Allah anakijua akaweka maisha haya kije kidhihiri, kithibiti kwa vitendo, kwamba kweli katika waja wake wako watu wema, wana practice ule wema. Siku atakapokuja kufanya maamuzi hatolaumiwa, kwa sababu katuweka hapa kama alivyosema, inna khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu, min nutfatin amshajin, kutokana na mbegu yenye tone lenye mbegu mchanganyiko, tukaumba mtu hapo. Nabtalihi, lengo la kumuumba tukamleta hapa duniani, kwanza tunamfanyia majaribio, tutampa mitihani. Fajaalnahu, ili afanye mitihani yake anahitaji nyenzo za kufanyia mtihani. Tumemjalia binadamu huyu samian basira, tumempa nyenzo, ana uwezo wa kusikia, ana uwezo wa kuona. Maana yake kapewa hawasi. Allah kataja mbili, lakini zinawakilisha na hawasi nyingine zote alizopewa binadamu. Hukuumbwa hivi kibubusa bubusa tu, yani umeandaliwa vizuri binadamu. Una macho yanaona, na Allah kama nilivyotangulia kusema, hakuna anamjua Allah physical appearance yake yukoje, lakini Allah anajulikana kutokana na alivyovifanya. Ukiviona vilivyofanywa, akili yako itakutuma kumfahamu mfanyaji na utaujua uwezo wa mfanyaji. Leo siku umeanza na mbuzi mmoja, mara kapata mimba kadhaa, baada ya muda miaka miwili mitatu una mbuzi tele. Kitendo hiki cha viumbe kuzaliana, nani anakifanya? Basi akili yako wewe haikupi ufahamu wa kujua yuko muweza muumba anaumba viumbe vipya kama hivi kwa njia hii. Umeenda zako shamba, umepata mche wa mgomba, sema nayo nafasi katika fensi yangu, ukaja ukautupa pale mche. Kuna maji ya kuoshea oshea vyombo yanakwenda pale, mgomba ukastawi ukazaa ndizi kubwa. Hii ni creation. Basi ukiona hichi huwezi kumjua the creator, muumba. Kwa hiyo macho yakusaidie uone vilivyoumbwa, ukizingatia baada ya kuona utamfahamu muumba. Masikio utasikia yanayosemwa, ukiyazingatia yaliyosemwa na ukayasikia utamfahamu muumba. Na hawasi nyingine zote zina maana muhimu sana kwako. Kwa hiyo Allah amekupa hizo kama nyenzo za kufanyia mtihani wako wa maisha mafupi ya duniani. Unakokwenda kuna masuala utakwenda kuulizwa, jawabu zake ndizo zitakazo judge wewe ni mtu wa wapi, wa kulia au wa kushoto. Lakini Allah anasema baada ya kukuumba akakupa na hizo hawasi. Hivi ni vitu vya kimaumbile umeumbwa navyo. Kuna na kitu cha ziada akakuwekea kama binadamu. Inna hadainahu sabila, mwanadamu hatukumtelekeza tukamwacha duniani tu afanye anavyoweza, tumempelekea hidaya, the guidance. Sasa haya ni maelekezo ya wahi. Allah katuma mitume, kawapa vitabu. Wahi huu ni mwongozo wetu sisi kwenye maisha yetu. Muadhini anasema wakati wa adhana tayari, wacha tumruhusu asome adhana. Naam, kwa hiyo umeumbwa vizuri katika matayarisho ya kimaumbile, umekamilika, uko sawa. Lakini pamoja na kwamba umekamilishiwa matayarisho ya kimaumbile, ukapewa na kitu cha ziada, ni ilmu.
ya kujua zuri na baya, lenye faida na hasara. Hiyo Allah kaita hidaya, muongozo, the guidance. Inna hadainahu sabila. Mwanadamu hatukumwacha hivi shela bela, hana muongozo. Tumempa muongozo wa kumwelekeza njia, mafanikio yake yako wapi. Na jambo jingine la tatu, baada ya kuumbwa vizuri ukapewa na muongozo, jambo la tatu linalonogesha mtihani wa duniani ni kupewa uhuru na khiari. Tumepewa uhuru halafu tukaachwa katika khiari. Uhuru wa kujiamulia, hili nataka, hili sitaki. Nimeamrishwa lakini sikulipenda, nalikataa. Hili nimekatazwa lakini mbona halina shida, mimi nalipenda, nitafanya. Uhuru wako wa kimaumbile, lile ambalo Allah kakataa, hataki, kaahidi adhabu, matamanio yako yakikutuma ufanye, possibility ya kulifanya ipo. Dhambi zote, makatazo yote yamefika kwa wanadamu, lakini kwa sababu wako huru na wana khiari, wanatumia huu uhuru na khiari yao kuamua vile ambavyo wenyewe binafsi wanataka. Sio nani aliyewaleta hapa na anataka nini, hapana. Wanafanya kile ambacho wenyewe wanataka. Ndio maana Allah akasema baada ya kukamilisha yote maandalizi haya ya watahiniwa, tukawaacha katika hali ya uhuru na khiari, hapa ndipo panapo mtihani wa binadamu, imma shakiran wa imma kafura. Binadamu huyu anaweza akawa ni mwenye shukurani kwa kufanya sawa, lakini pia anaweza akakataa akafanya tofauti na alivyotakiwa kufanya. Lakini aya zilizofuata baada ya hapo, Allah akatoa matokeo, watakaoshukuru atawalipa nini na watakaokufuru atawalipa nini. Sasa dunia kwa ujumla wake ni kipindi kifupi cha mtihani. Matokeo ya mitihani yetu hayatotolewa hapa tulipo. Hapa mtu atafanya kufuru yake, atafanya dhulma yake, arudie arudie mpaka umri unaisha. Mauti yanamkuta kwenye fujo zake. Wala watu wengine hawashtuki kwamba mwenzetu kafa vibaya, watampongeza mashabiki wake. Lakini hivi ndo alivyomalizia mtihani wake. Siku ya matokeo haijafika, tunakwenda inna yaumal fasli kana miqata, siku ya kuja kupewa upambanuzi, nani kapatia nani kakosea, imewekewa wakati maalum. Mwenyewe muhusika Allah subhanahu wa ta'ala ndo anajua. Lakini binadamu kaandaliwa vizuri kimaumbile, kaandaliwa vizuri, kapewa taaluma, kaandaliwa vizuri kwa kule kuachwa huru. Mtahiniwa kwenye chumba cha mtihani hafanyiwi bughudha ya aina yoyote, anakuwa yuko kwenye utulivu wa hali ya juu. Kama ni mtihani wa shule wa mahesabu, anapewa mathematical set hii hapa, kalamu hii, penseli ukitaka hii, sharpener hiyo hapo hapo kwenye meza yako wewe, na kujibu maswali. Hubughudhiwi na mtu yoyote. Matayarisho unapewa, halafu mwingine mtihani ule anapata zero. Masomo kasoma mwaka mzima kama walivyosoma pamoja na wenzake, lakini huyo anakuja kufeli. Na hii mitihani ya Allah ndo iko hivyo. Maandalizi tumefanyiwa sawa, halafu tukawachwa tuwe huru wenye khiari kwenye maamuzi. Hapa ndo tunatofautiana, na ndo siri ya mitihani yetu kama binadamu kwenye maisha haya ya mpito. Mwingine hujua mimi nimemilikiwa, sina langu sina changu, namuogopa Mola wangu ambaye ananiona kwenye kila ninalofanya. Akajitahidi kufanya kwa kumridhisha Mola wake, akafanya kwa utaratibu wa kuwa anapatia. Huyu ndo anakuwa mtu wa kheri. Mwingine ambaye yuko carefree, hajali habali, anafanya kwa mujibu wa matashi yake au kwa kuwaona wenye kufanya na yeye akaiga, mpaka muda wake unakwisha, anakufia upande huo. Matokeo yake atakwenda kuyaona baadaye Kuondoka katika ardhi hii. Ile siku mtu roho ikichukuliwa, mtu yeyote kati yetu huwa anaona reality kabla hajatiwa kaburini. Wakati roho inachukuliwa, mtu anaona reality, na akiona reality, uhalisia wa mambo yanayomkabili, huwa na maneno matamu mazuri anaomba pale, kama yalivyonukuliwa kwenye aya mbalimbali za Qur'ani. Wengine husema rabbi irji'uni hata idha jaa ahadahumul mautu, anafanya uzembe, anaishi vibaya, anaishi kwa makosa, mpaka mmoja wao yakimfika mauti, pale mauti yamemfika, qala rabbi irji'uni, huwa anasema maneno mazuri, anamjua Mola wake wakati ule, husema Mola wangu nirejeshe, niongezee dakika kidogo, la'alli a'malu salihan fima taraktu, muda huu utakaoniongeza baada ya kunirejesha niachie kidogo, ili nikafanye mema mema yale ambayo niliyaacha. Nishajua makosa yangu, nishajua nilipoharibu, naomba nipe muda nirekebishe. Allah anasema kalla, yani something never happened, kitu ambacho anataka huyu mja hakitatokezea katika ardhi hii. Muda umekwisha, alafu upewe wanyongeza. Kama umepewa miaka 70 haikukusaidia, uongezwe dakika ngapi za kurekebisha mambo yako mpaka zikutoshe? Innaha kalimatun huwa qailuha, yale yanakuwa ni maneno tu mtu hujisemea wakati ule, keshaona ukweli. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, maneno anasema mazuri, lakini hayazingatiwi, hasikilizwi. Kitakachokabili mbele yao ni maisha ya barzakhi. Anakwenda kukaa kizuizini, kaburini, anasubiri siku ya kufufuliwa. Kalla, ataomba na kusema maneno mazuri, lakini hapana, hayasikilizwi. Innaha kalimatun huwa qailuha, yale yanabaki ni maneno tu mwenyewe mazuri huwa anayasema, hayana faida tena na yeye. Kapewa muda wa kutosha, hakunufaika nao, anakuja kudai muda wa nyongeza. Haupo, hautotolewa. Wa min waraihim, kitakachowakabili mbele yao hapo, barzakhun, ni maisha ya barzakhi, kaburini, ila yaumi yubathun, mpaka siku watakapoja kufufuliwa kwenye huo uhai wa milele. Huko ndo anaenda kupewa mtu matokeo yake. Miaka yako 50 ulioishi duniani umeitumia hivi, hamna kheri yoyote uliofanya humu, malipo yako mabaya, kwa hiyo utaenda kutumikia adhabu. Mwingine ataambiwa miaka yako 30 ulioishi umeitumia kwa faida, hongera sana, umefanya vizuri, wewe ni katika watu wa peponi, anaenda zake kwema. Kwa sasa tumo mahali pabaya sana, panahitaji umakini sana, lakini vyote hivi tunakumbushana, lakini wachache wanaokuwa wakazingatia. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao wachache, maana watu wa kheri wanaopatia mara nyingi wanakuwa wachache, kama Allah anavyosema, wa qalilu min ibadi yashakur qalilan ma tadhakkarun qalilan ma tu'minun. Mara nyingi hutumia lugha walionyooka huwa ni wachache. Kwa hiyo Allah atujalie na sisi na vizazi vyetu tuwe ni miongoni mwa hao wachache. Ukilinganisha na world population, tuko mamilioni ya watu, lakini wengi hawana faida. Allah atujalie sisi tuwe ni katika hao wachache ambao wanajitambua. Tutumie dakika zetu za maisha haya mafupi ya dunia kwa ajili ya manufaa ya maisha yetu ya uhakika ya milele baada ya kufufuliwa. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham Innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.